Kindaki wa Simba Sports Club. Kwanza mambo vipi?
Bwana safi, habari za majukumu.
Kama kawaida.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu bora wa afya amenifikiria siku ya leo nikiwa niko salama, nikiwa na afya tele kabisa. Naamini nakuja kushuhudia burudani kubwa sana siku ya leo ya michezo miwili yote ikiwa inachezwa hapa.
Wala hawaogopi.
Mchezo uliopita mmoja ulichezwa Zanzibar, mmoja ukachezwa hapa. Lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu yote yote inapigwa hapa.
Na kwa nini mwitikio wa mashabiki umekuwa hafifu?
Leo lazima uwe hafifu kwa sababu Simba walichokitarajia hawakukipata. Kwa hiyo hawezi kuja wengi wengi hapa, wanafuata nini? Tunakuja sisi ambaye ni kindakindaki, ilipo Simba na sisi tupo. Ndio maana umetuona hapa.
Baba Nandi, sikuzoea kukuona hivi. Tangu vile na mtani niliona hata kwenye interview yako uko mnyonge, yani unaongea umejikunja. Nini siri ya
Na siwezi kuwa mnyonge, mimi nipo kawaida sana, siwezi kuwa mnyonge. Ile mechi imeniuma.
Yaani wewe unachangamka sana.
Ile mechi imeniuma, sikufichi, imeniuma lakini siwezi kuwa mnyonge.
Kwamba
Imeniuma. Naamini wapi tulipokosea na pafahamu, na ndio maana imeniuma. Unajua kama hujui kitu huwezi kuumia.
lakini bado una imani na timu yako.
Sio bado nina imani, nimesajili timu kwa ajili ya mashindano makubwa. Sikusajili timu kwa sababu ya ligi kuu. Yaani hapa ni njia tu mimi kupita kuelekea kule.
Lakini
Mimi focus yangu yote Champions League, shirikisho la Africa na Football League. Katika miaka yote sita inaona Simba na perform, akili yake yote inawaza kule. Ubingwa wa ndani hata ukichukua mara 40 hauna thamani.
mchezo wa leo utakuwaje?
Thamani iko kule.
Mchezo wa leo kwa mtazamo wako ama jicho lako la binocular, jicho la kishetani ama jicho la tatu, jicho la kitaalamu.
Finali kwa finali au kwa mchezo wa kawaida sana.
Unaiona mechi itakuwaje? Hapa kwako wewe mwenyewe
Yaani mchezo huu sisi hauna mandate yoyote.
performance ya timu itakuwa
Performance ya timu itakuwa kubwa kwa sababu tunaelekea kwenye mechi yetu na Tabora. Sababu ni sehemu ya pre-season yetu kwenda kwenye ligi kuu. Kwa performance itakuwa kubwa. Na mimi nimewatahadharisha tu Coastal Union. Tushawahi kuwapiga goli 8, goli 7 na goli 15 ndani ya michezo miwili msimu miwili mfululizo. Kwa hiyo nawaomba waje kwa tahadhari. Anaweza tukawakuta pia.
kuta hiyo akili.
Nakwambia wakija kwa tahadhari tutawapiga goli 3, goli 4. Wakija kwa nidhamu mbovu watakula zaidi ya goli ambayo wamepiga Zanzibar na Azam. Sababu timu bora kuliko Azam. Kuliko Young African. Sisi timu bora kuliko timu yote hapa Tanzania. Au kama Afrika Mashariki. Hakuna timu tena inafanana na
Simba ya Dube jana kukutana na Simba anakuwa ni hatari mno. Siku nataka kuonyesha uhatari wake.
sasa mbona kufunga?
Ilikula chuma ngoma
Kwa chuma ndio angefunga, kwa sababu kwa chuma ndio anashindwa kufunga. Anashindwa kulenga goli. Ni mchezaji wa kawaida, ndio maana kwamba Simba kwa kwenye ubora, Dube leo kufunga. Dube anakufunga katika hakuna dhuluma kabisa, hakuna dhuluma.
ya Stefan Aziz Ki. Very tight.
Hakuna dhuluma. Wao wakijikijiji sio pita ile. Kwenda kufunika. Hakuna dhuluma.
Ya Pacome Zouzoua
Nakwambia hapa kama kuna nini baba? Kuna jambo hapa. Yaani wao wanataka kufunga goli mtu kwa offside. Mtu anaona kazini kabisa. Huwezi kuruhusu vitu kama hivyo. Mimi ndio maana nasema waamuzi wa Tanzania bado wajifunze ile sana.
kila
Aziz Ki sawa anaweza nikisema ni pia goli lakini sasa nimejua penalti ya wazi. Kwa hiyo ina maana amefunika mashimo.
penalti angecheza Diarra ile.
Hawezi kucheza penalti ile. Ana nyonga kucheza penalti.
Diarra wala mishale.
Hawezi kucheza penalti zetu. Kwani yule alikuwa kule mkule mimi Kigoma ndio mfanya nini? Alicheza penalti. Ni kipa wa kawaida sana. Hana uwezo wa kucheza penalti. Mimi nikwambie tu kweli, Simba ni bora kuliko timu yoyote katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Haina ubishi. Na wenyewe wanajua. Sasa hivi wao wanacheza tarehe 17 na vibonde. Nimepata taarifa mechi zote mbili jamaa wanacheza hapa. Yaani inaonekana wanaleta kichwa tena hapa hapa kama walivyokuja wale Sudan.
Pige nje wanasema goli
Hadi wanakuja hapa hapa. Adui yako na mechi mpaka moja ishakuona wapi? Wao hata kama kweli kuna machafuko. Hakuna nchi za jirani, ndio hata Zambia hapo.
Bana, Simba na nyinyi mnatia aibu kwa sababu wachezaji watatu mfululizo ambao tunamshuhudia Kagoma, Awesu, Ali Awesu, umeona ni miongoni mwa wachezaji ambao mpaka hivi sasa bado kuna sakata tulishuhudia Lameck Lawi, mpaka hivi sasa tunashuhudia yuko Genk kule. Inakuwaje wachezaji wa ndani mnawasajili sajili vipi? Kwa nini iwe watatu mfululizo ikawa inakuwa
Mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Hivi Simba wamesajili wachezaji wa kiwazawa tu. Sasa Simba ndio wachezaji wengi waliosajiliwa ni wa kigeni. Wazawa tukihesabu wote watano.
inaonekana wa ndani mnawadharau, mnapita njia za panya.
Subiri basi. Hakuna kitu kama hakuna kitu kama hicho. Huwezi kuniambia wewe mwanao mkubwa anakula ugali na samaki, alafu mwanao mdogo akala ugali na chungwa. Hizo ni kitu cha ajabu. Wale wote ni watoto wako, watakuwa wana chakula hiki kimoja. Yaani hapa kuna mipango ya ndani ili Simba aonekane hana thamani, kwa sababu wenzetu tayari washahukumiwa na kesi mbili FIFA, wamehukumiwa na kesi hapa hapa za ndani. Kwa hiyo hivi vinavyoendelea visanga vyao na Simba ataonekana naye anaingia kwenye hizi kashfa. Yaani waombe tu viongozi wa TFF wawe makini, wasimamie sheria, wasimamie mpira, wasilete janja janja. Wakileta janja janja wanaharibu mpira. Sasa anaweza thamani kwenye mpira Tanzania ni Simba, hakuna timu nyingine. Kama Simba hamtaki kumpa thamani yake, hamtaki kumpa heshima yake, mtutoe tu hapa. Niomba tu wakija fursa tukacheze Zanzibar. Waache wanaotaka wao wacheze mpira hapa ndani Tanzania bara. Twende kule tukabadilisha thamani ya soka kule. Kwa sababu mpaka leo kuna mtu anadhamini vilabu 7 na ile jambo mpaka leo halijafanywa kazi, na tumeona kwenye baraza lao kule na kwamba jiji jana GSM nawaona, nimeona wale haya, maana moja kwa moja wote wamejikita kudhamini hiyo timu. Je, jiulize kuna ligi gani ya hivyo duniani?
Na uyaona matamasha ya jana
Ndio maana nimekwambia nimeyaona, nimeona hizo visanga Wadhamini nimeona, kuna GSM, haya wote wapo ambao wote wanahusika na hiyo GSM.
na wadhamini
Hivi kuna ligi gani inakuwa hivyo?
Sawa, mimi naomba viongozi wangu, hebu jitahidi kulifanyia kazi mapema hiyo. Ombeni barua wa Kigoma twende FIFA. Hawataki tukubaliane twende Zanzibar. Tuachie hawa wanajua mpira. Tuache.
Mwende Zanzibar.
Ya, kufanyaje? Kule ni kwetu. Kwa hiyo unapozungumzia neno Tanzania limetokana na nini? Tanzania maana yake imetokana na Tanganyika na Zanzibar, ndio imetoka neno Tanzania. Sawa? Hapo baada kule visiwani hii ni moja. Pamoja naona kule kuna rais wao, lakini hii ni moja. Ndio unaenda kule.
Kwa hiyo tunataka kwenda Zanzibar mkafanyaje?
Tukapandisha thamani ya soka kule kwa sababu wenzetu kule wanapewa vigogo, halafu wanapewa wapi? Sio JKU. Kapewa piramidi. Sasa piramidi si angepewa huyu ngozi. Piramidi anapewa JKU. Yaani kule kumuonea tu ili mapema atoke. Huwezi tembo kashambanisha na sungura. Ni kitu cha ajabu. Watu wakubwa kwa wakubwa, wanampa mkubwa na mdao wadogo.
GSM kuendelea kudhamini baadhi ya vilabu hapa nchini Tanzania, yaani kwenye ligi moja vilabu tofauti tofauti zaidi ya vitano.
Vilabu saba, vilabu saba. Saba. Kwa msimu uliopita
Hivyo ndio vinawatia pressure mpaka mnaweza kufikia kutamka ikiwezekana mwende hata Zanzibar.
Sio kupitia pressure, hakuna ligi ya hivyo duniani. Fuatilia ligi zote pendwa duniani. Hakuna mtu anadhamini vilabu zaidi ya viwili, hakuna. Hiyo mambo yako Tanzania tu. Na hii wote wanatengeneza mazingira hii yaendelee kwa kabisa.
Msimu huu vimeongezeka viwili, vitano.
Viwili. Wale Pamba Pamba na King Boy vilikuwa vitano, vilabu vilikuwa saba. Maana ukipiga home and away ni pointi 42. Sasa pointi 42 ligi imecheza. Zimebaki tunajazia tu, unaendelea kwa bingwa. Hakuna kitu duniani. Ndio maana nasema kama watu wametuchoka, thamani tumeongeza ni kubwa, tumesababisha timu nne. Thamani ya ligi kupanda. Sawa, tunaleta chani hapa, tumeleta African Football League hapa ufunguzi wake. Wametuchoka. Twende Zanzibar kule nako ni kwetu, tukapandisha thamani ya mpira kule. Sasa lazima tunaangalia Tanzania bara.
Haiwezekani wananchi sasa.
Sasa wananchi tunakimbia wanaongoza mpira, wanaongoza tofauti. Sawa, wanaongoza tofauti. Leo wamekaa na waandishi wa habari Buskati hapa, walikuwa wanasema na wao hapa kwa Benjamin Mkapa.
Hapo anawaambia TFF ya Tanzania.
TFF wamekaa na waandishi wa habari kuwapa onyo, kuwapa angalizo kuhusu msimu huu wasiwazungumzie vibaya. Kama mnafanya vibaya siseme. Hakuna mpira wa hivyo. Huu ni utandawazi, ni kioo cha jamii, acha watu wazungumze uhalisia. Hakuna mpira wa hivyo. Wewe mtu unadhamini vilabu safi. Unaona mpira wa wapi? Kwa wakati Gold alizamini klabu na Mungu wakati kwa ligi ya kwanza. Walipopanda ligi kuu akamwambia na Mungu klabu ijitoe. Akajitoa. Ana timu gani nyingine anadhamini? Hawa wana vilabu hivi vitano msimu uliopita, akamwambia jitoe. Vimefika saba, hakuna kujitoa. Kuna ligi gani ya hivi? Lakini tukisema ukweli ndio maana wewe sio. Lakini ukweli tutasema. Mpira wa hivyo Tanzania hakuna. Yaani changamoto zote za wachezaji wa ndani, lakini wa nje hakuna changamoto. Wale ndio wanaojua mpira. Ile viongozi wa TFF hapa ndio wanajua mpira. Inakuja kirudi. Kwa hiyo tunaomba TFF kama mmetuchoka mmetuhitaji. Go ahead twende Zanzibar. Basi
Watoge
twende Zanzibar. Na kule ni kwetu tukapandisha thamani ya mpira kule. Tuache hao mnaona ambao wanajua mpira mbaki nao.
Okay, semaji la CAF jana lilionekana kwenye tamasha kubwa. Tamasha kubwa ameonekana amekuwa msemaji wa Singida. Hii unalizungumzia vipi kama uliona limekupa pesa nyingi na umejisikia vipi kuona ambaye alikuwa akikuja msemaji wa CAF amejamii amekuwa msemaji wa Singida?
Yule ni msemaji wa dunia. Mimi nishampasisha jina, yule ni msemaji wa dunia, sio CAF, yule ni msemaji wa dunia. Sasa ukifuatilia sijawahi kuona msemaji popote pale ambaye anazungumza vitu vilivyonyoka kama MBI, hakuna. Sawa, yule anazungumza football, anazungumza ile rafsha rafsha za football, anazungumzia football. Leo nimesikia nani huyo? Wajina wangu. Sawa, wajina wangu Haji Manara, nimesikia tayari anatoka kwenye kamati ya nidhamu mapema, msimu haujaanza. Sijui kazungumza nini. Namuomba abadilike, aache kutumia kinywa chake vibaya. Ukishakuwa maarufu.
Amesema nini tena Manara?
Sijui, nimepata taarifa kwamba amewekwa kwenye kamati ya nidhamu. Sasa kama kweli ndio hivyo, namuomba abadilike.
Hiyo taarifa za uhakika.
Sawa, nimepata taarifa, sina uhakika kama nilificha kama nilizosikia. Kama ni kweli, naomba abadilike. Sawa, naomba abadilike, atumie kinywa chake vizuri. Alikuwa brand kubwa, kwa hiyo asitumie kinywa chake vibaya. Kashafungiwa zaidi mara mbili. Sasa kwa kinywa chake kutumia vibaya. Lakini mwenyewe shifta kabla kaonyo. Hapana. Kaingia pamoja na Alikama. Alikama kashapewa onyo. Kweli kweli.
Kweli.
Lakini baadaye kashakutoa taonyo. Hapana. Yule ndio semaji la dunia. Ndio maana akasema sio kafu. Yule ni semaji la dunia nzima. Anaongea vitu vimenyooka. Zungumzia mpira. Sio muda wote unazungumzia kwa mfano, lakini unazungumzia kwa matusi. Matusi hayajengi mtu wala siku moja. Heshima ya mtu ni yule anazungumza maneno ya kistaarabu.
Sasa hivi ile slogan ya kusema dabi haina mwenyewe kwa sababu ni kama imefutika. Aliyekuwa bora ndiye anayeshinda. Tumeshuhudia Yanga Africans mara tatu mfululizo akikuchapa ama kukukalisha kwa ujumla. Unazungumzia vipi hili? Unawaambia nini uongozi wa Simba Sports Club ikiwa mtani wako yuko bora zaidi yako na anazidi kukufunga kila unapoingia huna uhakika wa ushindi?
Hapana, hana ubora huo. Sema kwa kipindi hiki ana upepo na sisi. Niseme ukweli, kwa sababu sasa hivi sasa tuko kwenye Hana uwezo.
Sasa uwezo.
Angekuwa na uwezo angepaki basi. Mechi yote tumecheza sisi 90%.
Yaani wao wamepata matokeo tu. Sasa kwenye mpira huwezi kumfunga mtu kwanza umiliki mchezo. Lakini sisi tulimiliki mchezo, wao walitumia nafasi walioipata. Kwa tunawapongeza kwa sababu tumia nafasi waliyopata, lakini sisi tulikuwa bora kuliko wao. Muda mwingi walikuwa kwa kima kama mashabiki wao. Kwa hiyo nikwambie tu, msimu huu ndio kwanza tumefungua pazia. Tuna mechi mbili za ligi kuu. Tutakutana na tutapambana nao. Hapo ndio tutajua kwamba yeye ni bora ama la.
Hapo ndio tutajua kama ni bora ama la.
Ya, ndio tutajua kwamba yeye ni bora ama la. Lakini leo nikuhakikishie, leo wakienda kichwa kichwa, leo wanakula nyingi. Leo ngao mimi nawapa 90% Azam anaenda kuchukua ngao leo.
Na utaona mabadiliko yapi kuelekea katika mchezo wa leo kati ya Simba na Coast, aina ya slogan ambayo ilichezwa siku ile? Tutaona mabadiliko ya kikosi ama muunganiko ukienda ukizoeana kwa taratibu taratibu? Aidha, ni kipi ambacho unakitarajia, taswira ipi ambayo itatoka katika mchezo wa leo? Kwa jicho lako la kitaalamu, nadhani labda utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Sisi tunaongea huu ni mchezo wa pre-season, yaani wanaenda kuendelea kutengeneza chemistry kwenye timu yetu. Naamini mpaka tunapoelekea kwenda kucheza na Tabora tutakuwa tushakuwa tuko sawa sawa, sasa tushapata tayari wiki.
Bernard Morrison yuko huko.
Bernard Morrison nani bwana?
Ile mzuri
Unazungumzia wachezaji ambao hawaeleweki, hao wachezaji ni zao mwenyewe ndogo.
ama winga kama hiyo Tanzania.
Hakuna kitu kama hicho. Ni mchezaji wa kawaida sana, hawezi kutusumbua. Kama yeye alikuwa bora, si yuko alikuwa chuma tano huko Zanzibar, kama angekuwa bora.
Mbona Manula wala
Kawaida sana, yaani mchezaji wa kawaida. Sasa goli ya kuweka kwenye maji atazifikisi na kufunga goli ya kuweka kwenye maji. Utasikia goli ya kuweka kwenye maji. Mpira piga goli la nguvu.
Kuna nini kinachoendelea kati ya Simba na Aishi Manula?
Aishi Manula, mimi naomba viongozi wa Simba huyu wampeleke Mtibwa Sugar akacheze championship.
Simba wataendelea kumng'ang'ania.
Sio kumng'ang'ania yeye, kuna timu ameichagua kwenda kucheza. Na maana Simba wanamng'ang'ania.
Timu gani?
Yeye mwenyewe anajua hapa anang'ang'ania kwenda kucheza. Simba anamwambia tukwe tukupeleka huko. Sio ndio tutakupangia wewe kwenda, sio wewe upange.
Ni Coast
Sio kwa yule anang'ang'ania kwenda Azam alikotoka. Sio pia tunampeleka kule.
Kwa nini sasa?
Hatutaki tu kumpeleka kule. Yule si naomba tu viongozi wenu. Mpelekeni championship kule kwa Mtibwa Sugar. Kwa sababu ni karibu akimaliza mechi arudi kwa mamake.
Mbona anakushusha sana daraja? Yaani haiwezi
Uwezo wake ushaisha. Uwezo wake ushaisha. Tanzania wani ushafutika. Arudi kule akacheze championship.
Tanzania wani sasa hivi anajulikana ni nani?
Nani?
Sio Manula.